Usifanye makosa kwa sababu ukifanya makosa yatakugharimu. Kwa hiyo lazima uweze ukazi kwa muda mrefu.
Haya, Ali nimalizie nawe neno moja tu hapo.
Ndio.
Historia huwa zinajirudia. Maana nasikia Zambia bado ana kumbukumbu ya Simba na Mufulira Wanderers.
3-0, no, Simba pia washawahi kufungwa ya ile 4, Simba akaenda kashinda kule.
4 4 bila, 3 bila,
Lakini pia hawa Nkana pia na Simba 2002.
3 bila kule, 3 bila.
Walishinda kule 4, tano ndio washinda 3-0, hapa wakashinda 2, Simba akashinda 2-0.
Huko 2 bila Simba kashinda.
Kwa hiyo Simba akatolewa kwa sababu ya wao walishinda goli 2-0, kule wakafungwa 3. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa sometime pia makocha huwa wanavitumia kuwa motivate wachezaji ili na wao pia watengeneze historia nzuri kwa klabu ili wakumbuke siku zijazo.
Naam, ni shukuru sana kwa uchambuzi huo na timu tunaona zinafika uwanjani, na hii fursa sasa kumpa Baraka Edson Mpenja atupe simulizi ya dakika 45 za mchezo huu ambapo Nkana FC wanakaribisha Simba Sports Club katika CAF Champions League.
Mabingwa barani Afrika, wenyeji Nkana FC Red Devils ama mashetani wekundu wa Afrika wakicheza dhidi ya Simba ya Tanzania, wao wakiitwa wekundu wa Msimbazi. Hapa ni wekundu kwa wekundu. Nkana Red Devils wanatumia jezi nyekundu kama ilivyokuwa kwa Simba, lakini jezi za nyumbani Simba wao wako ugenini kama wanavyoona, wakiwa wamevalia jezi nyeupe. Wakija Dar es Salaam, uwanja wa Taifa, wanavaa jezi nyekundu kama ilivyokuwa kwa mashetani wekundu wa Zambia. Hii ni mechi kali ya kuitazama ya kwanza hii, wakati wiki moja baadaye timu hizi zitakutana kule Dar es Salaam, Tanzania. Nani atapata ushindi leo? Ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana mjini Kitwe na Wazambia wote bila shaka wanatamani kumuona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye ni moja kati ya wachezaji wenye heshima kubwa ndani ya Zambia. Kumbuka alikipiga Zesco, lakini pia Power Dynamos, moja kati ya wapinzani wakubwa Nkana Red Devils. Kikosi cha Nkana kikitafuta ushindi baada ya kuwatoa UD Songo ya kule Msumbiji, na wanaanza hivi, Walter Bwalya akiwa ndo nyota.
Ni kikosi ambacho kinajumuisha wachezaji wote ambao walicheza mchezo dhidi ya UD Songo kule Msumbiji. Kumbuka mchezo wa pili wa marejeano hapa, Duncan Otieno hakupata nafasi kwa sababu alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa kwanza na hivyo akapumzika kwenye mchezo huo. Leo anarudi na ni mchezaji ambaye amesajiliwa msimu huu akitokea kule AFC Leopards ya Kenya. Na ukiangalia kwa upande wa Simba, Aishi Manula, Nicolas Gyan, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Serge Pascal Wawa Maestro pamoja na Jonas Mkude, James Koteini kwenye upande wa ulinzi, Clatous Chota Chama ambaye anarejea Zambia. Kumbuka alicheza Lusaka Dynamos ya Lusaka, sio Power Dynamos ya Kitwe. Simba wakisema kwamba ni mkubwa ama mkuu. Patrick Aussems, mwalimu wa Simba ambaye kwa kipindi kifupi tu ameonesha kile ambacho wanamsimbazi wengi wanakitarajia kutoka kwake na wanaamini kabisa anaweza akafanya kitu kikubwa akiwa na kikosi hiki. John Raphael Bocco nahodha na nyota ambaye alifunga mabao mawili jumla ya mabao 8 ambayo waliyafunga dhidi ya Mbabane Swallows. Ukiangalia kikosi cha Nkana akina mabadiliko makubwa ukuta wao wa ulinzi, na huyu ni Beston Chambeshi, mwalimu wa kikosi hiki na kocha bora wa ligi ya Zambia ama katika nchi ya Zambia msimu wa mwaka 2017 ashawahi kuwa kocha wa kikosi cha
Mwamuzi huyo Salisu Bashir kutoka kule Nigeria akisubiriwa yeye aweze kuanzisha mpambano huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila shaka ngoma itakuwa ni nzito, ushindani mkubwa. Hello, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Tuko uwanja wa Nkana mjini Kitwe, Zambia. Majirani wa Tanzania hawa, Nkana FC ama Football Club Red Devils, unaweza ukasema mashetani wekundu, wakicheza na wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa wa kandanda Tanzania. Jaribu kuingia ndani, hatari langoni kwa Simba, hatari nyingine tena, bado apiga basikeli zinaweka ndani, kunapoteza nafasi ile. Nkana Red Devils anajilaumu kweli kweli baada ya kupoteza nafasi ile nzuri. Kevin Kampamba.
Kelvin Kampamba akitokea upande wa kushoto. Mpira ulikuja baada ya majalo safi ya Hassan Kessy akiwa ndani ya 18 akamchekecha mlinzi akamweza, lakini alipoenda kupasia nyavu alijikuta anapasia nje. Hassan Kessy upande wa kulia amejaza majalo safi kawakatiza watu wawili kwenye nafasi ambayo angeweza kutoa pasi Akamchekecha Jian akapata nafasi, lakini akataka kufunga sehemu ambayo ni ngumu. Unachokusema kwa Kelvin kwa hapa
Ibwe Alan Jonas. Mwamuzi asema free kick ichezwe kuelekezwa Nkana Red Devils. Emmanuel Okwi cheza goalkeeper Chibwe Alan, kona. Free kick maridadi sana imepigwa na Emmanuel Arnold Okwi Emosting.
ni moja kati ya nafasi nzuri ambayo Okwi alifanikiwa kupitisha mpira juu ya ukuta na akalenga vizuri lango, lakini Chibwe kwa kimo chake ameweza kuondosha ile hatari na kuwaweka salama Kalampa.
Washaanza kona Simba. Chama Clatous. Nicolaus Jian. Poteza mpira ule Okwi. Beni Adama katika nafasi, jaribio nzuri sana. Oh, yes! Ronald Kampamba, striker yule ambaye amesimama kule mbele kwa mashetani wekundu wa Kitwe Zambia, Nkana FC, anapachika bao la kuongoza dakika 26 za mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Alipiga shuti ambalo goalkeeper Aishi Salum Manula hakuwa na la kufanya, nao anakwenda kumpa heko ama shumbe baada ya kuweka bao la kuongoza. Nkana 1 Simba 0. Aishi Salum Manula akiwa hana la kufanya, akishangaa mpira ukienda kambani. Ronald Kampamba
Kwa maeneo ya Zambia wanachoweza kusema kwamba ni no mbombo no problem. Ronald Kampamba kwenye nafasi nzuri sana baada ya kutengenezewa nafasi na mlinzi wa kushoto kule, anaachia shuti ambalo linamshinda Aishi Manula na kukaa kambani. Mfungaji Mzambia huyu ambaye tayari kwenye ligi iliyopita alikuwa na mabao 10 na fainali ya Barclays akifunga mabao mawili katika ushindi wa mabao 3, baada ya kuaminiwa sana baada ya kuondoka Idris Mbombo kwenye mchezo uliopita dhidi ya UD Songo, akafunga pia mabao mawili kwa jumla mabao 3-1.
Jani, pigaji ni Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi leo anazinyosha sana hizi free kick.
Amekuwa akifanikiwa mara nyingi, lakini kwa sasa hajafanikiwa kupiga on target, imeenda nje, lakini nadhani anawapa taa fulani vya kijani kwamba mipira namna hii mkiendelea kuifanyia hivi, kuna wakati itakuwa ni nzuri kwa upande wetu na mbaya kwa upande wenu.
MK14 Clatous Chota Chama ashamzunguka pale, mwamuzi asema ni foul. Alipiga pita pita huku ni pite huku, kadi ya njano anaonyeshwa Shadrick Malambo.
Ni kwamba umekosea na nakuonya kwa kadi ya manjano. Clatous Chota Chama alifanya kitu pale.
Ameshaonywa sasa Shadrick Malambo. Chama Clatous Kagere amwekea Emmanuel Okwi. Wachezaji 7 wa Nkana wamesharejea katika eneo lao. Mchezo wa foul. Wako sharp sana pale wanapopoteza mpira.
Okwi alikuwa anakwenda, lakini unaona namna ambavyo wamekuwa wakitumia nguvu kuhakikisha hawavukwi kwenye.
Ni Nkana FC. Kevin Kampamba, dakika moja inaongezwa, bao likiwa moja kama ilivyo dakika moja, na ni kwa Nkana FC ambao wanapata nafasi ya kusogea. Hassan weka mpira moja kule
Kuna makosa mengi sana yanaendelea kwenye safu ya ulinzi hapa, na mara nyingi mipira inayoingizwa kwenye boksi inawakuta hawa washambuliaji.
kwa hatari nyingine.
Kessy alitulia akaweka vizuri kabisa kumtafuta Walter Bwalya. Bwalya akafanikiwa kuupiga ule mpira, lakini ulikuwa umeshaenda nje ama hesabu zake hazikwenda sawa, na kama ingeenda on target tungeweza kuwa tunazungumza mengine, kwa sababu Aishi
Kosa lingine limeshafanyika, goalkeeper anaondosha Aishi Salum Manula. Kuna muda mawasiliano anakuwa si mazuri.
eneo la kati ambalo anacheza Erasto Nyoni pamoja na Serge Pascal Wawa.
Dakika 45 zimekamilika.
Nkana FC timu mwenyeji goli 1, Simba Sports Club kutoka Tanzania 0. Huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mechi ambayo Simba wameonekana kama wako chini ukilinganisha na wenzao Nkana FC waliopo nyumbani. Kila wanapokuwa na mpira wanashambulia kwa kasi na wakipoteza wanarudi wengi, wakisaidiwa na viungo wakabaji wawili Duncan Otieno na Shadrack Malambo. Lakini Jonas Mkude pamoja na Kotei hali imekuwa sio nzuri, na mfungaji wa goli Ronald Kampamba, goli zuri sana amefunga uwanja wa Nkana hapa Kitwe, Zambia.
Mwamuzi wa mchezo ni Ronald Sate Sate Kampamba akifunga bao lake la tatu katika michezo mitatu ambayo tayari amekwisha cheza. Ni 45 za kwanza ambazo kwa upande wa wenyeji Nkana walikuwa na faida zaidi. Kalampa au ama Likulu wenyewe wanajiita wakubwa, ndio kitu ambacho wanaweza wakawa wanajivunia zaidi. Kwa Simba ni wakati mwingine wa kwenda kuangalia ni nini ambacho wanapaswa kukifanya, lakini makosa kwenye eneo la ulinzi wanapaswa kuyapunguza sana, manake Walter Bwalya pia si mtu wa kumwachia achia, lakini wanapaswa kuongeza kasi kwenye safu ya ushambuliaji.
Dakika 45 zimekamilika, Nkana 1 Simba Sports Club 0. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Tusubiri kipindi cha pili. Huu ni mchezo wa kwanza. Wiki moja baadaye timu hizi zitarudiana uwanja wa Taifa huko Dar es Salaam, Tanzania. Na hapa ni uwanja wa Nkana mjini Kitwe, Zambia. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilimalizika kwa wenyeji kupata goli moja likifungwa na Ronald Kampamba, goli zuri kabisa ambalo alimtungua Aishi Salum Manula. Na hivi sasa ungwe nyingine hii ya dakika 45 za kipindi cha pili kuhakikisha mambo yanakwenda. Zakaria Hanspop, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba, uko pale na try again. Salim Abdallah, kaimu rais wa zamani wa Simba,
Hata nafasi ya Zakaria Ansbop nadhani baada ya mabadiliko hamna ipo tena,
nadhani itakuwa haipo sasa baada ya mabadiliko, vinginevyo itoke rasmi, itakuwa haipo tena kamati. Ogu line 1, line 2 akiwa ni Ifosa Celestin Igudia. Kandanda imeshaanza, karibu sana uwanja wa Nkana mjini Kitwe, Zambia. Ni Nkana FC dhidi ya Simba, bao likiwa ni moja. James Kotei anajaribu kumtafuta Okwi, lakini anacheza goalkeeper Alan Chibwe. Utaendelea kuwa nami Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel, Kevin Kampamba, Beni Adama Ba Bwalya, Emmanuel Arnold Okwi anaichop pasi ile kwa MK14 Kagere tena Clatous Chota Chama Triple C Kotei, James Kotei, Alan Chibwe anaudaka, Kotei naye anataka wekundu wa Terminal. Mashabiki wa Simba wako wengi wamesafiri kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
na wanashangilia, hawajaenda kupumzika.
Chisala penyeza pasi ile katika nafasi, weka mpira ule, shindwa kuunganisha vizuri Walter Bwalya, kwa hatari.
Cheza vizuri, pasi chache lakini kwa uharaka zaidi kutokea eneo la katikati. Leonard akatengeneza nafasi ile, lakini Walter Bwalya akufika kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi na kuwafanya
Emmanuel Arnold Okwi na Kesi Hassan. Kesi ashajua Tanzania wanamtazama, manake ligi ya Zambia pengine haina umaarufu huku. Nafasi nyingine tena, ingilia mchezo vizuri sana Walter Bwalya anajaribu.
kwao Kitwe, lakini Dar es Salaam pia wakafungwa.
Chisala Harrison weka ndani, weka cheza goalkeeper Aishi Salum Manula. Good save Walter Bwalya, jaribio lake linakwenda mikononi mwa Aishi Salum. Anaonekana kocha kuwa Nkana Beston Chambeshi alikuwa ameshajiandaa kushangilia.
Alson Chisala aliondoka vizuri, makadirio mazuri, na Walter Bwalya aliwakimbia walinzi, lakini Aishi Salum Manula akawabeba mgongoni Simba kwa wakati huu kwenye nafasi ambayo ilikuwa ni hatari zaidi, akacheza mpira ule na kuwa kona. Huku Seji akikumbusha pia kuna kitu tunakosea hapa, ni nini tunatakiwa kufanya
Chama wanaondosha Simba jana mchezo.
mwa golikipa.
Shiza Ramadhani Kichuya anataka kuchukua nafasi, wanaondoka tena. Ronald, Mashetani Wekundu mara hii ni Kevin Kampamba. Kevin Kampamba anamnyanyua kocha Beston Chambeshi na mashabiki wa Nkana FC Red Devils wakiweka bao la pili kwenye scoreboard, ikiwa ni mechi ya kwanza hii. Manake unavyozidi kuruhusu magoli mengi, wamekaa chini. Walter Bwalya akiwaelekeza Israeli ya namna gani, pengine anawaambia tuta comment wapi. Walter Bwalya, hii ni aina yake, kwambia sasa nyanyukeni vijana, twendeni tukacheze mpira.
Ilikuwa ni kazi nzuri ya Kelvin Kampamba, akampunguza Seji Wawa, akamchagulia pa kuweka Aishi Salum Manula.
Oh,
Aliondoka kwenye msitu akawa na machaguo mawili, lakini akapita katikati ya Erasto Nyoni pamoja na Seji Pascal Wawa, alimpunguza akampigia kushoto kule. Aishi alikuwa ameshapunguza goli na hakuwa na uwezo wa kufikia ule mpira. Kelvin Kampamba ana undugu wowote na Ronald Kampamba, anawaweka mbele au anatanua uongozi kwa Likulu.
hapo kwenye mnara kule wakishuhudia bila shaka magoli mawili yale wanaongoza Nkana FC, hajawachanganya na kuwashusha kuweka ndani kule,
Baraka kule ukiamua kushangilia goli inakuwaje?
ukaleta balaa kule. Bwalya wanakwenda tena Nkana, walinzi watano wa Simba katika nafasi wote kama wanapoteana hivi. Line 2 Efosa Celestin Igudi anakuambia ni offside. Nicolas Gian wanachanganya pale, bado Simba wanamiliki. Kotei Serge Pascal Wawa badilisha upande katika nafasi nzuri. John Rafael Bocco, Jonas Mkude anakanyaga kwa chini. Kotei babatiza one against one. Pascal Wawa anazidiwa maarifa. Bwalya babatiza. Walter Bwalya ni mashine ya sawasawa. Simba wanamiliki sasa kandanda. Jonas Gerard Mkude chopo pasi ile kwa Nicolas Gian, mwamuzi asema free kick. Manuel Okwi anatolewa.
Kama hajaridhika hivi
Shiza Kichuya,
sura na namna ambavyo anaonekana. Kwanza amekata moja kwa moja kwenye bench na amekaa bila stori na mtu. Inawezekana akawa na kiu ya kutamani kufanya zaidi, lakini mwalimu ameona unapaswa kuja kupumzika.
Kichuya Nicolas Gian kataliwa huku. Beni Adama, Duncan Otieno cheza kwa kujiamini vijana wa Nkana. Beni Adama ba weka pasi ndefu ile, unarudi tena heka heka katika atolo nzuri sana, gonga besela ile fanaleki.
Lakini tayari ilikuwa ni offside. Leonard Sate Sate Kampamba, mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia, alikuwa anataka kumsalimia kwa mara nyingine. Walter Bwalya aliitengeneza na aliunga moja kwa moja, Aishi akaiparasa ikagonga mtambaa wa panya ule, lakini tayari mwamuzi msaidizi anasema Ulikwisha otea au kuwa sehemu ambayo ulikuwa kwenye eneo ambalo ulinufaika kuwepo, na kweli ukitazama alikuwa mbele ya Jian, ila alikuwa goli. Hata hivyo bado makosa yamekuwa yakifanyika kwenye safu ya ulinzi ya Simba, licha ya kwamba wana viungo wawili wazuiaji, ila bado hawajawa na msaada, kwa sababu tafsiri sahihi ya kuona kuimara na namna ambavyo viungo wawili wanakusaidia unaiona kwa upande wa pili. John Bocco, Meddie Kagere huduma hawaipati kutokana na uimara wa Duncan Otieno kwenye eneo la kati pamoja na kijana Shadrack Malambo kwenye eneo la kati pia. Lakini kwa huku James Kotei pamoja na Jonas Mkude bado hawajaweza kufanya kile ambacho kinafanywa upande wa pili. Nini tena hapa?
Tafaruku.
Ni kama Dokta Wankana ama nini vipi? Lakini hapaswi kufanya vile kwa wachezaji, au hatujui kilichokuwa kimetokea. Tafsiri ya wachezaji wa Simba ni kama anapoteza muda sasa. Kama umemtibu mtu amefanikiwa, pisha watu waendelee na kabumbu.
Jonas Gerard Mkude anaonekana kuhamaki. Hiki ndio kilichotokea. Alimsukuma Mohamed Hussein
Ni yeye Mkude amemwagia maji.
kwa na mvutano.
Oh.
Jonas Gerard Mkude akamwagia maji
Rabsha hizi.
wakati Walter Bwalya yuko chini. Bila shaka wachezaji wa Simba walikuwa wamemzingira pale kuona mambo yanavyokwenda, wakiamini muda unasogea.
Wao wana akili nyingi sana. Mtoa kwenye rabsha anamuomba maji ya kunywa, nipe maji. Achana na hayo mengine ambayo yalikwisha tokea. Na yule anawezekana kwa upande mwingine akawa ameenda kufanya yale kwa kile ambacho wachezaji wa Simba walikuja kuingilia na watoa mchezoni, ni vitu ambavyo paswi
Anarejea uwanjani captain wa Nkana FC Walter Bwalya. Mwamuzi akamwambia no.
kama anampa ishara.
Wamempiga pini kweli kweli Chama. Mwamuzi anasemaje? Anaweka mkwaju wa penalty. Simba Sports Club wanapata mkwaju wa penalty baada ya MK14 anaonesha ishara ile ya kigangster kwamba tukaze wanangu, kula tano hizo za kibabe babe. Ni penalty.
Musa Muhammad alimchezea vibaya, na hiki ambacho walikuwa wanakifanya toka mwanzo. Akaingia anaonesha ishara kwamba nimegusa mpira, lakini tayari mwamuzi alikuwa karibu na akaona chezea madhambi ndani ya 18, na mpira ule kwa wachezaji wa Simba maana yake kubwa ni kama ukifunga
Akienda kupiga penalty dhidi ya Alan Chibwe. John Raphael Bocco! Wow! Bao moja kwa Simba. Maana ya hili goli ni muhimu sana kwa Simba kwa sababu ni goli la ugenini, wakati Nkana Football Club Mashetani Wekundu wana magoli mawili. Mashabiki waliopo uwanja wa Nkana mjini Kitwe, wale wa Simba waliosafiri wanapata nguvu na kuamsha wakiuliza ngapi huko, ingawa ni 2-1, lakini ni very important goal ambalo litawafanya Simba wapate nguvu katika mchezo huu. Tazama, alimpoteza golikipa Kenda Market. Yes, huyu ni Papa John Raphael Bocco
mguu wa kulia, utulivu wa kutosha, akimuhesabia golikipa, akapeleka kushoto kwa golikipa na golikipa akianguka upande wa pili. Ni goli lake la tatu baada ya mawili ambayo aliyafunga dhidi ya Mbabane Swallows katika uwanja wa Taifa, moja likiwa la penalty pia. Ni goli lenye maana kubwa kwa upande wa Simba kwa sasa wakiwa nyuma, lakini kwa kufungwa ugenini late pia alicheza kwenye kikosi na akawa kocha. Patrick Phili kama unamkumbuka kwa Tanzania kule kwetu, tayari alishafundisha hizi club zote mbili mwaka 97 mpaka 2001 aliwafundisha Nkana Lady.
ya Nkana. Acha tuone, weka mkwaju mmoja na cheza goalkeeper Aishi Manula kama alivyofanya Alan Chibwe.
Hii ni CNP, copy and paste. Mpigaji amefanya kile alichokuwa anatakiwa kufanya. Kelvin Kampamba Achia mkwaju ukuta ukuona kitu, lakini Aishi Manula anasimama vyema na kuwaokoa Simba. Sababu nzuri kabisa, akaachia mkwaju ambao ulienda moja kwa moja langoni, lakini akacheza goalkeeper.
Mwamuzi asema akwenda kumfuata Clatous Chota Chama Triple C
Shika mpira.
kwamba alishika ule mpira na yeye ni right footer mzuri. Kevin weka mpira ndani kule, Pemba ambao anapoteza nafasi. Nkana FC ni hasara kwao, lakini faida kwa Simba.
Penalty iliwapa bao Simba, kuwekwa vizuri kabisa kwenye eneo lake. Ameukosa kwanza Shadrack Malambo.
Walter Bwalya jaribu kuweka mpira ndani kule, wanamwacha Harrison Chisala ndani ya penalty area. Chisala anaitoa nje, Beni Adama mimina ndani kule, cheza vizuri Seji Pascal Wawa. Wanarudi tena vijana wa Nkana Red Devils. Shimenga weka ndani kule, Aishi Salum Manula anacheza vizuri kabisa. Sekunde zimesalia kwenda 90.
Walikuwa wanajaribu kutengeneza shambulizi lingine, lakini Simba wanakaa imara. Aishi Manula wakati huu akiufikia ule mpira
Hassan Dilunga anaingia, John Raphael Bocco mfungaji wa goli pekee la Simba mpaka sasa anatoka, ambaye ndo captain wa wekundu wa Msimbazi. Faida ya kucheza nyumbani, Nkana 2 Simba 1.
namna hii, lakini Simba pia wanapaswa kukumbuka UD Songo amefungwa hapa goli 1-0, lakini kule alifungwa kwao Msumbiji mabao 2-1. Kwa hiyo adui ambaye unaenda kukutana nao kwenye mchezo wa pili, tahadhari inatakiwa kuwa kubwa mno, sababu bado Simba atatakiwa kufunguka tu kwenye mchezo wa pili. Mashabiki wa Simba
Mashabiki wa Simba wamesafiri kutoka Dar es Salaam.
na wanaonekana kabisa kwamba matokeo yanawapa imani, licha kwamba wamefungwa, vijana wao wamepambana kwa hiki ambacho kimeweza kupatikana kwa Nkana Red Devils, ubora ambao ulikuwa unasemekana kwao, na Simba pia ni mechi iliyokuwa bora na yenye hadhi ya Zambia, lakini wanapata nafasi ya kutoa wawakilishi wanne kwenye michuano hii, na bingwa alikuwa ni Zesco, wao wakiwa katika nafasi ya pili.
Chaka anataka kurusha kama kona. Kevin cheza kichwa vizuri, mlinzi yule. Pambano umeshamalizika uwanja wa Nkana mjini Kitwe, Zambia. Pambano umemalizika, Nkana FC 2 Simba 1. Maana yake kama Simba watashinda goli moja uwanja wa Taifa kule Dar es Salaam Tanzania, Simba ataingia hatua ya makundi. Goli la ugenini la mkwaju wa penalti wa John Raphael Bocco Papa. Wakati wa Hassan Kessy Ramadhan ambaye wakati anaondoka Simba kulikuwa na maneno, kulikuwa na mvutano mkali, yakazungumzwa mengi. Alikuwa anacheza Yanga kipindi hicho akitokea Simba na yuko Nkana na watuliza kwamba tulieni, pengine tutaenda kumaliza kazi kule Dar es Salaam. Walter Bwalya naye hakuwa na la kufanya zaidi ya kucheza vizuri, ila hajaweza kufunga na kumekuwa na mtafaruku kiasi.
Zilitaka zitokee rabsha
Nkana kama anaona mwamuzi zile dakika 3 zimeyeyuka tu.
ya matarajio yao yalikuwa walifurahi zaidi walipofunga mabao 2-0, lakini kufungwa bao moja ni moja kati ya kitu ambacho hawajapendezwa nacho, na ndio maana unaona baada ya pale utulivu haukuwepo, pressure ikawa kubwa kwa upande wao, na Simba sasa wakawa kama wameukamata mchezo kwa kiasi fulani. Lakini ukitoka hapo pia unaweza ukamsifu Kessy pale kilichokuwa kinatokea ilikuwa ni rabsha. Otieno alikuwa amelukiwa na Meddie Kagere, nadhani ile vita ya mashemeji ilitaka iamie pale. Mchezaji wa zamani wa FC Leopard na mchezaji wa zamani wa Gor Mahia akaingia kama msuluhishi, jaribu kuwaweka sawa kwamba twendeni, tumemaliza mchezo, ni uungwana kilichotokea hapa, tunataka twende tuangalie ambacho kitatokea kwenye nafasi ya pili. Simba wanapoteza mchezo, lakini nyuso zao, imani yao, matumaini yanakuwepo kwa wa nyumbani ambao wamekuwa bora kwenye michezo kadhaa ambayo tayari wameshaicheza.
Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel kutoka Nkana Stadium Kitwe, Zambia. Kwa heri, tukutane Dar es Salaam Tanzania, uwanja wa Taifa, Simba akihitaji goli moja. Bye bye.
It is 90 minutes at Nkana Stadium, and of course the game has finished 2-1 in favor of Nkana. But one most important issue to notice is that Nkana have conceded a goal before they go for their return match. And joining me here is the Nkana coach, Beston Chambeshi. Coach, welcome to the interview.
Thank you, thank you, Musen.
Okay, your take about the game to start with.
Yeah, very good game, and I'm happy the way the boys have played, and it wasn't an easy game. They put up a good fight. At least we had chances, especially in the first half. We should have killed this game, but that's how the game is. And thank you, at least we have won, and what we need just now to prepare very well for the returning game.
Okay. Coach, talking about winning, obviously, you have conceded a goal, which is very vital going to Tanzania for the return match. Just, are you happy with the goal that has been conceded? Just your take about the conceded goal.
Yeah, the most important thing is the win. We plan well when we go away from home, and for sure we've been good travelers. So a point for us, I think, is important because we are going there with a lead. Or what you need just to go and ever go, then you will be home and dry.
The conceded goal, the Coach BC, are you not under pressure now that you have allowed a goal at home?
No, it's the first half. I'm not under pressure. What we can do is, if you go there, at least it will be an open game. They will want to score to reverse the score, and for sure they will leave spaces where we can counter-attack. So a win is important for us. If it was a draw, I could say yes, I'm under pressure, but a win, we know where to start from.
Okay. Lastly, where do you think you went wrong towards the end of the game?
No, the boys, they played very well. So unfortunately, they scored a penalty, which we cannot rule out. It was a penalty, but it's part of the game. All what you need is the team is intact. You could see the all departments, the boys are working, and playing a team like Simba scoring 2 goals, and they came from behind to score 1 goal. You can tell what we are there. All what you need just to mend where we think we have to improve.
Coach BC, thank you so much. Okay, that was Coach Beston Chambeshi. They are giving us his views about the game that just ended 2-1. And of course, now joining me is the Simba coach, who seems to be a happy man after scoring an away goal. Coach Patrick, welcome to the interview.
Yeah, thank you.
Okay, your views about the game after 90 minutes. You managed to get a goal away.
Yes, but the biggest problem is that we only played the last 45 minutes. So the first 45 minutes, the first half, we didn't play at all. We didn't play a Champions League game. That was a big problem with the lack of aggressiveness. We didn't dare enough, so it was a problem because we knew, and I knew that Nkana it's a very good team, and they proved it today. So at the halftime we make some change, we make some substitute as well during the second half, and our second half was a little bit better. So for sure, it's always important to score a goal away. But they won this first leg 2-1, and we need to make the job in Dar. And as I told you, Nkana is a very good team. So I was sure we would have an open game, and we will have the same, I think, in Dar in 1 week.
Let's talk about the return match, which will be played in the next 7 days. And you will be playing at home, Coach. Do we see a lot of changes from your side? And do you think you are at an advantage?
You know, we have the chance, sorry, to score one goal away. So it's always important, but we concede two goals as well. So next week it's a total new game. We have a league game between the two legs, so we will need to make a good recovering, playing this game on Wednesday, and focus on the game of next Saturday, of next Sunday, sorry, because it will be very important for the club for sure.
In today's match, which areas do you think were the weakest for Simba?
No, you know, me, you know, in football, even if you have a good player, even if you have a good team, if you miss some aggressiveness, good aggressiveness, You can face problem, and we face this problem in first half because Nkana were always the first on the ball. They didn't let us turn, and so it was a real problem about intensity and aggressiveness. We were not in the game on the first half. Second half was a little bit better.
So all in all, you still have the confidence of qualifying to the group stage?
More than ever.
Coach, thank you so much. Okay.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.